Swali la kwanza ni swali la dondoo, na dondoo lenyewe ni: toka mbele yangu kwenda, Waketwa ni watu wasio na akili hata ya kuchagua wachumba, ndio maana daima mnabaki nyuma kama makote. Swali la a, weka dondoo hili kwenye muktadha wake. Swali la ba, tambua mbinu mbili za kimtindo katika dondoo. Swali la cha, msemewa katika dondoo amejikomboa kimawazo, thibitisha. Swali la da, jalada kwenye riwaya Nguu za Jadi limeafikia yaliyomo kwenye riwaya, thibitisha. Na swali la pili la mjadala, na swali lenyewe ni licha ya madhila yanayowafika Waketwa, kuna tumaini ya ujenzi wa jamii mpya inayozingatia maadili na kuwajali watu. Jadili. Tuanze na swali la kwanza ambalo linauliza muktadha wa dondoo hili. Msemaji wa haya maneno ni Chifu Mshabaha, msemewa ni Mangwasha, weko afisini mwa Chifu Mshabaha, na Chifu Mshabaha anamfukuza Mangwasha kutoka afisini mwake baada ya Mangwasha kushikilia msimamo wake wa kuolewa na Mrima hata baada ya ushawishi wa Chifu Mshabaha. Swali la ba, tambua mbinu mbili za kimtindo katika dondoo. Mbinu ya kwanza ni nidaa, ambapo mwandishi anasema kwenda, kuna alama ya hisi mle. Mbinu ya pili ni tashbihi, ambapo Chifu Mshabaha anamwambia Mangwasha mnabaki nyuma kama koti, ametumia kihusishi cha ulinganishi kama. Swali la cha, msemewa katika dondoo amejikomboa kimawazo, thibitisha. Hoja ya kwanza ni kuwa anapinga kauli za Mbungulu kwamba azingatie yale aliyofunzwa na kungwi na kwamba asidhubutu kumfuata mumewe katika starehe zake. Anaona hizi ni mila zilizopitwa na wakati Mangwasha. Hoja nyingine ni kuwa Mangwasha anasaili kauli ya mumewe kwamba shingo haipiti kichwa pale anapomwambia pia kwamba hata hicho kichwa kisipotulia huchosha shingo. Hoja nyingine ni kuwa Mangwasha anamwambia Chifu Mshabaha kuwa penzi huzidi mali na maisha mazuri hayapatikani kwa pesa tu. Chifu alikuwa anamwambia Mangwasha kuwa alikosa hekima kumkataa Sagilu mwenye mali mengi na kuamua kuolewa na Mrima ambaye ni fukara. Hoja nyingine ni kuwa wakati ambao elimu ya mtoto wa kike haikuwa inadhaminiwa, Mangwasha alikuwa na hamasa kubwa ya kuendelea na masomo baada ya kidato cha nne. Alifaulu kumshawishi baba yake ampe ruhusa ya kuendelea na masomo. Swali la da, jadala kwenye riwaya Nguu za Jadi limeafikia yaliyomo kwenye riwaya, thibitisha, alama 10. Kwanza kuna picha ya mwanamume mzee anayemzungumzia mvulana na ni wazi wamefunikwa kwa kiwango cha haja na giza, na hii ni ishara ya mtoto wa kiume ambaye ametelekezwa. Hili linadhihirika kupitia maneno ya Mangwasha anayesema, ole wako ewe mwanamume uishie leo, yuko wapi baba aliyekutelekeza? Hoja nyingine, kuna uwanja usiokuwa na mimea, na hii ni kutokana na uharibifu wa mazingira, jambo ambalo pia linajitokeza ndani ya riwaya. Hoja nyingine, kuna miti ambayo imefunikwa na giza kiasi, na hii inaweza kuwakilisha matumaini yaliyonyimwa nafasi ya kujitokeza vizuri. Kuna viongozi wazuri kama vile Lonare ambao hawajapata fursa ya kuongoza. Hoja nyingine, kuna mlima mkubwa ulio na nguu, na mlima unaweza kuchukuliwa kuwa ishara ya matatizo yanayoikumba jamii lengwa, na nguu au vikwazo vya tangu jadi vinavyotatiza maendeleo ya jamii. Hoja nyingine ni nyuma ya mlima kuna mwanga hafifu unaojitokeza, na mwanga huo ni kiwakilishi cha matumaini mapya kwamba jamii iliyokumbwa na matatizo mengi hatimaye inapata mwanga, na kama inavyofanyika kwenye riwaya Lonare anapochaguliwa kuwa mtemi. Swali la pili, licha ya madhila yanayowafika Waketwa, kuna tumaini la ujenzi wa jamii mpya inayozingatia maadili na kuwajali watu. Jadili, alama 20. Hoja ya kwanza, kufutwa kazi kwa Chifu Mshabaha. Chifu Mshabaha ni kielelezo cha watumishi wa umma wanaofumbia macho maovu yanayotendewa wananchi badala ya kujukumika kuwalinda. Anapofutwa kazi ni ishara ya mwisho wa wananchi wa Matuo kudhulumiwa kwa sababu ya chifu wao kuwekwa mfukoni ni mafisadi. Hoja nyingine ni kukamatwa kwa Sihaba, ambapo mwanzoni Sihaba hakuwa anakamatwa kwa maovu aliyokuwa akitenda, kwani alikuwa akilindwa na wenye ngazi za juu serikalini. Kukamatwa kwake ni ishara ya mwamko mpya. Hoja nyingine inaanzia kupoteza jengo la Skyline Mall.
Mafisadi kupoteza mali walioichuma kwa njia zisizo halali ni ishara ya jamii mpya ambayo mali ya umma iliyonyakuliwa na mafisadi inarudi kwa wananchi. Hoja nyingine ni Nanzia kufariki, na kufariki kwa mwanamke huyu ni jazanda ya mwisho wa ufisadi. Anamiliki mali ambayo ameipata kwa ushawishi wa mumewe kupitia njia za kifisadi. Hoja nyingine ni Mangwasha kuanzisha afisi ya kushughulikia watoto wa kiume. Jamii ya Matuo ilikuwa imemtekeleza mtoto wa kiume, na kufunguliwa kwa afisi hii ni ishara ya jamii mpya itakayokuwa ikishughulikia watoto wa kiume kama wanavyoshughulikiwa watoto wa kike.
Hoja nyingine ni Sagilu kupatwa na wazimu, na hii ni ishara kuwa mwisho uovu ni matatizo na maradhi ya Sagilu ni malipo ya madhila aliyokuwa akiwafanyia Waketwa. Mwandishi anasema alipanda upepo na sasa alikuwa akivuna tufani. Kuungana kwa Ngoso na Mashauri ni ishara ya jamii mpya ambayo vijana wanaungana katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Ngoso kujiunga na ngome ya Lonare kunaleta matumaini ya uongozi mpya. Ngoso kuacha kumuunga mkono babake Mtemile Sulia na kumuunga mkono Lonare ni ishara ya mwisho wa utawala wa Mtemile Sulia na bishara ya kushinda kwa Lonare. Hoja nyingine, Ngoso kuacha biashara ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Ngoso alikuwa kigogo katika ulanguzi wa dawa za kulevya Matuo, na Ngoso kujiondoa kutoka kwenye biashara hii haramu na Lonare kutangaza vita dhidi ya biashara hii kunaleta matumaini ya ushindi kwenye vita dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Hoja nyingine, Lonare kushinda uchaguzi. Lonare kushinda kura kunaleta matumaini ya ujenzi wa jamii mpya, jamii yenye kiongozi asiyemkabila na anayejali wananchi wote.